Sandra, huenda leo ndo siku ambayo nimekuja kwa upole tofauti na siku zote, na huenda leo ndo siku ambayo ni siku ya mwisho mimi kukutana na wewe kwa ajili ya kukutongoza. Siku nyingine tunaweza tukakutana msibani kutokana na tunakaa mtaa mmoja, Sandra, ila kwenye swala la mimi kukufuatilia kwa ajili ya mapenzi, huenda leo ndo siku ya mwisho. Nimeona kabisa kwamba hata nifanyeje wewe huwezi kunipenda Sandra, na nilikuwa na force na lazimisha, lakini naona sasa nimefika kikomo Sandra. Ilifika kipindi niliamua hadi kufanya mambo ya kishenzi kwa sababu tu nakupenda Sandra. Lakini mbio za sakafuni siku zote huishia ukingoni. Nimekwama Sandra, nimeyashindwa mahusiano yaliyo na dharau, kejeli. Umeshanitangaza sana kwa marafiki zako mpaka nimeonekana sasa nina kasoro. Na unavyoniona mimi hivi, sio kwamba nimelewa Sandra, lakini huu ndo mwisho wa mimi kulifuatilia penzi lililojaa dharau. Na kukuthibitishia hilo Sandra, ngoja nikurudishie hela yako ile niliyookota, kukuonyesha kwamba sikuwa na shida ya hela. Mimi nilikuwa na shida ya penzi lako, mwanamke mrembo sana. Ila na kuhakikishia kitu kimoja Sandra, ipo siku utakumbuka kwamba kuna mwanaume alishawahi kukupenda kwa dhati, na jina lake naitwa Juma Jicho.
Wewe uko sawa kweli wewe? Yaani asubuhi asubuhi kwa nyumba za watu uanza kupiga kelele fyoko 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 fyoko. Nini shida? Una kipele au?
Wewe nakuhusu nini?
Mbafu nini wewe? Unajua unaongea nani? Hauna ongea tu wewe. Kama ulikuwa hujui, mimi ndio mwenye nyumba hii. Na sio hii tu, mimi mtaa wote huu wa kwangu. Na kama ulikuwa hujui, hapa mtaa mzima wanajua mimi mzee Makurusa. Sio unakuja kuja tu unapiga piga kelele. Ah, shida yako kitu gani?
Namtafuta Chibu.
Chibu? Ah, Chibu mbona kashama tayari?
Kamia hapa.
Wewe mweu nini? Sasa mimi najua. Mimi nampangisha mtu akihama atajua mwenyewe anapokwenda huko. Wewe Chibu nani yako kwanza?
Wewe si baba mwenye nyumba? Basi fuatilia na kuhusu wewe na nyumba yako. Mambo yangu mimi na Chibu hayakuhusu.
Okay, nishaelewa. Nishajua. Wewe utakuwa Chibu bwana yako wewe. Sasa mimi nataka uwe mwenye nyumba. Nimekuelewa. From my heart, from my zero. Kanibusu. Mimi na mimi pia bwana, mimi nataka nitulie bwana. Umri umeenda. Nikubali tu umri umeenda. Ehe, niache umalaya.
Sanura. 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 Hii ni mara ya tatu nakuita. Ila leo ndo umeamua kuja.
Utanisamehe sana. Kuna muda nakuwa na mambo mengi ya kufanya, na ndio maana nimekuwa adimu kidogo.
Sawa.
Ila madam nimeshafika, nieleze shida yako ambayo umeniitia.
Mimi nilichokuitia hapa, nimekaa, nimejifikiria, nimeona nikubaliane na wewe. Na kwa sasa hivi nipo tayari kwa chochote kile utakachotaka nifanye.
Kiukweli nimefurahi sana, na imani hata nyumbani kwetu wamefurahi pia. Naomba nikuulize swali moja.
Sawa, niulize.
Je, upo tayari kunioa na kupata watoto pamoja na mimi?
Dada Kigagula, ujio wako mzuri, Wizard mshirikina. Yaani leo mteja wangu kaniletea nazi. Nazi hii nataka nikajiunge bando. Nachukua kipande changu cha muogo kidogo na kaeneji kangu kidogo na vikaranga vyangu kidogo. We! Msumali unasimama walu, wazungu wale. Dada Kigagula, naomba twende hata geto na upwilu, unipe kidogo nchangamshe damu. Ai, nipe kidogo nchangamshe damu. Dada Kigagula, mwezio na hamu na upwilu.
Wewe Mwakatobe, sija hapa kwa ajili mambo hayo.
Eh? We.
Nimepata taarifa zako siku ambayo sikuwepo kwenye kikao. Bado unaendelea na kuwa na dharau, umheshimu mkuu wala kikao. Sasa nimekuja hii kwa mara ya pili kwa ajili ya kusimamisha kazi.
We! Wow, dada mshirikina, umenifurahisha. Mnanipa suspension. Wizard, mimi mwenzako labda tu nikwambie. Nilikuwa nakuonea aibu kukwambia sitaki kazi yako. Lakini kama mmesimamisha, mnisimamishe hivyo hivyo. Wacha niendelee kuokota maokoto kilingeni kwangu. Mi naangalia hela, naangalia makuta, naangalia madolari, mapesa. Mngekuwa mnalipa mshahara ningefanya. Dada mshirikina, wewe si unapaaga wewe, unakujaga kwa Bluetooth, unawasha wifi. Leo unatembea. Kumbe anatembea dada mshirikina. Leo hujatumia filter za kichawi, hujatumia Snapchat za kichawi zile, unakwaga mzuri. Leo uso umekufuba kama mta ulokosa maendeleo. Ona viguu vyake, unyayo mpana kakitako cha pasi. Chogo kaa mwiko. Karibu tena dada mshirikina. Niwe mwanga, we kuweza. Chefu.
Shoga yangu, naona wewe umetoa ila mchezo au ulifuata ushauri wangu?
Hapana, ni yeye mwenyewe amejisikia kunirudishia. Basi akanipa.
Kirahisi rahisi tu au unanificha?
Hata mwenyewe nimeshangaa kama ulivyoshangaa wewe. Juma ni mwanaume ambaye amekuwa akinifuatilia kwa muda mrefu sana. Lakini mimi nikamwona sio wazi yangu. Alifikia hatua ya kumtumia hadi mwanaume ninayempenda, lakini hakufanikiwa. Nahisi kuna kitu moyoni mwangu. Nahisi nishaanza kumpenda Juma.
Wewe si ndio ulimchamba siku ile pale na ukamtolea maneno ya hovyo kaka watu. Leo unaniambia unampenda? Kweli mapenzi shikamo. Ah, shoga yangu mimi nilikuwa napita tu.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa, nataka dawa mapenzi, kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi.
Piga kofi moja kwa mganga Mwakatobe. Makofi mawili kwa kiti wake. Makofi matatu kama umelipa kodi. Makofi manne kama umelipa hela ya umeme. Mama stima, hela ya umeme. Mama Amina, Mama Amina. Mbona uitikii? Unajisaulisha au unajitoa ufahamu? Unajizima data? Nitakuwa shawa hivi sasa hivi na kupiga mkonzi. Wewe si Mtanzania we. Ina maana huo wimbo hujui. Itikia bwege wewe, au una ndui sio Mtanzania. Haya, eleza shida zako, chogoka mwiko.
Mganga, mimi nimekuja. Lengo la kuja hapa ningeomba unisaidie nipate mwanaume. Maana nimechoka kudanga. Uko Gongo la Mboto, Kibongoto wananijua. Buguruni wananijua. Uwanja wa Fisi Manzese wananijua. Hivyo basi mganga, naomba unisaidie nipate mwanaume wa kunioa. Nishachoka kudanga.
Mume utapata. Unataka utulie. Inaonyesha gesti zote unazijua. Umechoka kuzini. Unataka uolewe utulie. Utapata mume na atakutuliza, utatulia. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Lizi Chaote.
Mama, we Lizi nani?
Lizi Chaote.
Hai! Ndo maana upati mwanaume wa kutulia naye. Jina lako lenyewe Chaote. Watu wanajisevia tu, maji mara moja, marage ya Mbeya. Ai! Na nikikuangalia hapa wewe ni nyamshimo. Pwa pwa pwa, ai! Bora utafute mwanaume utulie naye. Sawa mama? Ah, kama jaba. Nakuona mimi kuliko unavyojiona. Ah, kama sintenki. Mama, nitakutafutia mwanaume, nitamfunga na atakupenda milele daima, lakini utulie kwenye ndoa. Ngoja tumuite mwanamke mwenzio uongee naye. Wakulu, Wakulungwa, Wakulu, Maimuna, nakuita Maimuna. Kuna mtu anataka kuongea na wewe, ana matatizo, umsaidie mwanamke mwenzio. Anakuja, anakuja.
Habari yako?
Salama.
Salama eh? Mimi nimekuja, naitwa Maimuna eh? Nimekuja kukusaidia. Nimeitwa na kiti wangu. Sawa eh? Haya, tatizo lako wewe unataka mwanaume eh? Lakini shoga yangu nkuchane eh? La ya siku hizi eh? Haina haja ya kuwa na mwanaume. Mwanaume mmoja wa nini eh? Inatakiwa uwe na wanaume wengi eh? Cha peke yako kabuli eh? Vingine vyote mnashare. Sawa bibi eh? Acha masuala ya kutafuta mtu tulie naye. Endelea kudanga shoga yangu, kudanga kuna faida, unapata mahela, unapata manini. Ha, angalia wenzako wanavyohangaika eh? Ambao hawadangi. Watu wanajenga kwa ajili ya kudanga, wewe unataka uhangaike tu, ukae uolewe, utulie. Ha, kwa kazi gani? Shoga yangu endelea na masuala ya kudanga, usikate tamaa eh. Mwiko ukate tamaa, bora ukate kiuno kuliko ukate tamaa shoga yangu, sawa eh? Upo ndugu wangu, nimekushauri tu eh? Eh? Na kama nimekuuzi Kanye East, na kama nimekukela Kanye West na Jay-Z eh? Sawa bibi eh? Haya, naondoka udugu wangu, naenda zangu kudanga huko. Ai, naenda kutafuta madolali masalali.
Ai. Ah. Ah. Nadhani mizimu na majini umewasikia. Wamekwambiaje?
Alokuja kanishauri vibaya kuwa niendelee kudanga, na mimi kudanga sitaki kudanga tena. Maana nimedanga mpaka nimechoka. Tena niendelee kudanga siwezi.
We, kwani nani alokuja?
Sijui Subiani, sijui Maimuna.
Atakuwa Maimuna. Maimuna naye ni mtu wa kudanga na ndo mtu wa kushauri ujinga. Ah, ndo maana najiona kichwa kizito.
Usijali mama, nitakusaidia. Nitakupa tiba. Sawa? Lakini kwa masharti. Inatakiwa uende baharini ukaniletee machozi ya samaki. Tena hakikisha unakutana na samaki aliyeumizwa na mapenzi. Mapenzi yamemtesa yakamuumiza. Ndio uniletee machozi yake, ndio nikufanyie tiba.
Asa mganga, nawezaje kuleta machozi ya samaki? Na nitajuaje samaki aliumizwa na mapenzi? Mganga, naomba unibadilishie masharti.
Ovyo, doko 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 nini? Ina maana wewe huwezi masharti, basi uyawezi mapenzi. Wewe hauna nia, hauna shida wewe. Toka! Chogo kaa mwiko, toka! Ovyo! Mganga, mimi nataka mwanaume nimtulize. Umenengeneka huko. Mtu mwenyewe sio mchoyo, kila mtu anakula tu. Alafu eti nataka nitulie na mwanaume. Sasa cha wote wewe utulie ili iweje? Nikutulize mie, umeshindwa kutulizwa na mamako mzazi na baba yako, nikutulize mie mganga, we kuweza? Ah, we kuweza? Ovyo.
Hey, shoga yangu. Mimi nilifikiri masiara, kumbe ukweli. Siamini macho yangu. Haya, kulikoni hapa kwa Juma?
Ni kweli kama unavyoona shoga yangu. Mimi na Juma sasa hivi tupo kwenye mahusiano mazito sana. Na hapo unavyoniona nimekuja kumsaidia mpenzi wangu kazi ndogo ndogo kama hizi akienda kazini.
Toba. Umeanzaje? Yaani imekuwaje kuwaje? Maana unanishangaza. Nikajua tu maneno ya waja labda wanakusingizia shoga yangu. Sasa ndo huyu huyu akufanya mambo kama haya.
Unajua Juma ni kijana mpambanaji sana. Kwanza ana upendo. Pili amenipambania sana. Kunishawishi mpaka mimi kuweza kumpenda. Na ndo sababu ya mimi kujenga naye mahusiano.
Wewe tena unampenda Juma, umemsahau mpaka Chibu.
Chibu. Chibu yale yote nilokuambia nilikudanganya tu rafiki yangu. Haikuwa kweli. Mimi sikutembea na Chibu.
Shoga yangu. Kwa hiyo yale mambo yote ulioniambia, sijui mara umempa vibuno, mara sijui nini, si vyote vilikuwa vya uongo dada.
Ni uongo. Hakuna kilichokupo kweli hapo. Kwa sababu ilikuwa nataka kukufurahisha tu mdomo wangu na kukufurahisha na wewe.
Sasa ndo sema shoga yangu una asili wewe. Kukaniokota mtoto wa watu mimi. Nimempa sijui nini. Kwa hiyo Juma sasa hivi ndo?
Yes, of course.
Hatari. Kwa hiyo bobo tunakula lini shoga yangu?
Mimi na wewe tena usikonde.
Kesho ndio siku ambayo Sanura atamaliza kazi yetu ya kubeba mimba ya kibinadamu. Hivyo basi tutapata majini wengine, tutawatuma kwenye shughuli zetu. Hakika hizi ni habari njema sana kwetu.
Relax,
Thank you so much kwa kuendelea kusupport, kwa kuendelea kutazama, kulike na kucomment. Naitwa Director Bravoo.
Relax, musupenika. Samayomuti, Samayomuti. Ayo ma A-lister. Unokudlala nama A-lister. Relax, musupenika. Samayomuti, Samayomuti.